Ambacho Mungu ataenda kufanya today for you, lakini pia kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mtu atakaye kuomba. Tuendelee tu kuomba, still we have time. Ya Mungu ataenda kufanya kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya kanisa. I see it. Kuna watu ambao tayari kuomba. Muombe tu. Tayari. I can see it and I can feel it. Wakati unaenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akurehemu kwa hayo uliyokosea. Mwambie Mungu akurehemu. Lakini pia you can go far. Mwambie Mungu arehemu USCF CIVE. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimesema kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa? Kuna vitu Mungu atafanya kwa ajili yako, lakini kuna vitu atafanya kwa ajili ya kanisa at large. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tuende mbele za Mungu, mwambie Mungu akurehemu. Biblia inasema kwamba amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Unapokiri makosa yako, unapotubu mbele za Mungu, unafufuka katika wafu. So kitu ambacho Mungu akiona mtu amerealize, yeye anaangaza. Bwana asifiwe sana. So ni Kristo akuangaze basi uweze kujitakasa, jiweke wakfu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ingia kwenye maombi.
Glory, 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 glory. Sio tu nguvu za Mungu. Unaweza kuwa na nguvu za Mungu but no glory. Glory ndio inakuidentify ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Your glory. So the first thing to leave is the glory. And not anointing, not a gift, the glory. You may have a gift, but no glory. Without ile glory ndio inakuidentify ya kwamba wewe unatembea na Mungu, ya kwamba wewe una assurance ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Glory. Glory. Sio nguvu, sio tu kipawa kupotea, ila ule utukufu ambao ndio identifier na ndio kitu cha muhimu sana kuliko hata nguvu za Mungu. Ni cha muhimu sana kuliko anointing. Ni cha muhimu sana kuliko gift. Maandiko yanasema kwamba wataniambia Bwana Bwana, hatukutoa kwa jina lako. Anasema sikuwajua. They had power but no glory. Glory. Mungu anafananisha glory kama vazi, kitu ambacho unavikwa. Nasema kwamba utukufu ndio vazi lake. So tunagundua kwenye bustani ya Eden kilicholivwa it was a glory ambayo ilisimama kama vazi. Wali feel emptiness, sio kwa kukosa mavazi, because the glory has left. So kaambia Mungu ya kwamba chote kilichopotea, that glory, ule utukufu, ile hofu ya Mungu, ninaomba unirejeshe. Bwana asifiwe sana. Ule utukufu ambao ndio identify kwamba wewe unatembea na Mungu, sio na nguvu za Mungu, ila unatembea na Mungu. That glory is the most important thing, more than the gift, more than anointing, more than power. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika 3 kamwambie Mungu, then nitaingia kwenye prayer points za siku ya leo. Let's pray. Thank you, Holy Spirit. Thank you for the precious Holy Spirit.
Ajili ya kuomba. Revelation chapter 3, Ufunuo wa Yohana 3:11, maandiko yanasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije akaja mtu akaitwaa taji yako. Behold, I come quickly, hold that fast which thou hast, that no man take thy crown. Bwana asifiwe sana. Asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije akaja mtu akaitwaa taji yako. So anacho, kuna vitu viwili hapa vya kuangalia kwa makini. Kuna kile ulicho nacho, and the second is the crown. Anasema hold that fast which thou hast, that no man take thy crown. Shika sana, shika sana. Ukisoma katika Mithali 17 mstari ule wa 8, Mithali 17 ule mstari wa 8, anasema a gift is a precious stone in the eyes of him that has it. Whithersoever it turneth, it prospereth. A precious stone. Huyo anaongelea gift kama precious stone. Ufunuo anatuambia kwamba shika ulicho nacho. Ni kama kuna kitu na kiholdi kwenye mkono wako, is something precious. Ushike sana, asije akaja mtu akaitwaa taji yako. Maana yake ni kwamba the moment utakapoacha kukishika ulicho nacho, kuna kitu kitapotea ndani yako. Hadili tu na kilichopo hapa, lakini pia na deal na kilichopo hapa. Bwana asifiwe sana. Taji, taji. When I was praying in the afternoon, kuna kitu ambacho nilikiona ambacho kilinileta kwenye huu mstari. Niliona mtu anavuliwa taji ya dhahabu, taji ya dhahabu ambayo imevikwa ndani yake, amevikwa, lakini inanyang'anywa. Amevikwa then ananyang'anywa. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu akawa amekaa kama hapa, alafu kitu cha thamani kipo pembeni. Kwa hiyo kwa sababu kuna kitu alishindwa kukishika. So ukishindwa kukishika ulicho nacho, kuna kitu kinaondoka, kuna kitu cha thamani kinaondoka ambacho ni identify. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So crown inamaanisha identity of authority, inamaanisha honor and respect, inamaanisha glory and prosperity. Ndio maana maandiko yanasema kwa popote ageukapo kinamfanikisha. So kuna kitu ukikiachia, mafanikio yanaondoka, glory inaondoka, mamlaka inaondoka. Traffic ukakutana naye barabarani, hata kama ni mnene kiasi kwamba unaona hawezi kukukimbiza, ila kwa sababu amevaa uniform lazima utamtii, sio kwa sababu ya nguvu alizonazo ila au kwa sababu ya wepesi, ila kwa sababu ya kitu alichokivaa. Bwana asifiwe sana. So kuna vitu utashindwa kuviaccess, sio kwa sababu hakuna kitu cha kimungu ndani yako, ila kwa sababu kuna kitu kimeondoka. Bwana asifiwe sana. Shika sana ulicho nacho, asije akaja mtu akaitoa taji. Hazungumzi asije akaja mtu akakitoa kile kitu, anazungumzia taji. So kuna kitu ambacho anakitafuta more than what you hold. Siku moja nilikuwa nimeota, nimelala nikaota, kuna mtu mmoja ananiforce, sitamtaja identity yake ili of course nimtaja. Yaani shetani amekuja, kuna kitu amekishikilia, Then ana try kila mbinu niweze kukiachia, lakini sikukiachia. So hata kila mbinu ya kila, yani kila mbinu atajaribu kuweka busy usahau. The moment you forget, the moment wanakichukua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So chochote ambacho shetani amekichukua kwenye maisha yako, lazima leo tukidemand kwamba lazima kirejeshwe. Bwana asifiwe sana. Karama Mungu amekupa lazima irejeshwe. Is a precious stone. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yamkini precious stone yako ni maombi. Umeacha maombi, then kuna vitu vimeanza kuondoka kwenye maisha yako. Umeacha kusoma Biblia, kuna vitu vimeanza kuondoka. Umeacha kumtumikia Mungu, kuna vitu vimeanza kuondoka. Ama kuna karama ambayo Mungu aliweka ndani yako, baada ya hiyo karama unaona kabisa haifunction kwenye maisha yako, then umeanza kuona kuna mambo hayaendi. You must demand it. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kuomba? This is a warfare. Make sure unaomba. Na Mungu ameahidi ya kwamba kuna vitu ataenda kuvifanya in few minutes. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wewe tu kuomba. Leo sitamwombea mtu, ni wewe unaomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Simwombee mtu, ni wewe una so make sure unaomba chochote kilichoibiwa, hata kama ni miaka 10 iliyopita, lazima kirejeshwe. Bwana asifiwe sana. Ile kiu ya kumtafuta Mungu iliyokufa ndani yako ilikuwa ni precious thing, a precious stone. Uliiacha ikapotea, then kuna mambo hayaendi tena. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kilichopotea, kila kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho, ninakirejesha kwa jina la Yesu. Hicho kipawa, hiyo karama, ninairejesha.